Mtazamaji, nimekutana na mama zangu magwiji kwenye upande ule wa taarabu, upande wa vidole juu, na wenyewe wamealikwa leo kwenye uzinduzi wa show mpya ya Kiswahili ya Pepeta kupitia Classic FM ambayo inapatikana baba Clouds Plus, ila yenyewe ni show ya redio ambayo iko kwenye redioni. Mama shikamoo.
Maraba.
Mama shikamoo.
Maraba.
Mko vizuri?
Tunashukuru.
Leo mmealikwa na nyinyi.
Tumealikwa kama kawaida.
Mnaizungumziaje show imekuja kwa ajili ya muziki wenu?
Tunaizungumzia, yani show iko vizuri tu.
Na tunafurahia. Tunafurahia kwa sababu tunataka pia support zaidi sisi watu wa taarabu. Taarabu haipati support kubwa katika maredio na media, na mpaka ikafikia hatua hii iliyofikia, mpaka wasanii wakakata tamaa. Kwa hiyo sisi tumefurahia kuja kwa Pepeta, nadhani watatupa kampani kubwa sana sisi watu wa taarabu.
Itawapa nguvu ya kuleta album sasa zile kuingia.
Tutaleta album, tutafanya kila kitu. Manake sasa hivi wenyewe tumeshakuwa tuko imara sasa hivi. Tunaanza kutoa album na tunataka kutoa video za kisasa zaidi ili na sisi tupate nafasi ya kupanda juu zaidi.
Hivi tofauti na kukutana hapa, nyie pia ni mabesti, mashoga, mnakaaga nini?
Tunakaa na tunapendana marafiki.
Mimi siwezi kusema shoga yangu ni mama yangu, maana kanizidi. Mimi mdogo sana.
Ndio, lakini ni watu mnaokaa.
Mwili tu sana.
Sana. Mimi katika wasanii ambao ninawapenda, nikisema kila siku nikiulizwa nasema nampenda Khadija Yusuph katika mambo ya taarab.
Na Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa, na mnazungumziaje lakini mziki wenu kwa ujumla umekuwa ukinyoshewa sana vidole sana.
Ni kweli. Mziki wetu haujashuka sisi. Mziki wetu bado mzuri na popote ukipigwa mtu anafurahi. Waloshuka ni wasanii. Wasanii wameshuka na kwa sababu hawatoki wasanii wapya, tumebaki sisi. Na zaidi ni media ndio inayotuangusha zaidi. Kwa sababu media sasa hivi imeshika Bongo Flava zaidi. Kwa hiyo taarabu ni mziki wa kupigwa pengine kwenye media kwa wiki mara moja, na tunapigwa nyimbo mbili.
Mara moja.
Utaweza wapi kutangaza mziki kwa kupiga nyimbo mbili? Haiwezekani hicho kitu. Lakini Bongo Flava ina run kila wakati, kila kipindi iko, kila kutwa kucha kutwa kucha kutwa, sijui nyimbo mpya sijui kila kitu Bongo Flava.
Sasa labda huenda waoni mziki mpya wa taarabu, mziki mzuri kama mloko.
Tunatoa kila siku nyimbo mpya na nzuri, lakini hawajataka tu kuzifanyia.
We binti yako mwenyewe anaimba Bongo Flava.
Ndio anapenda kuimba Bongo Flava, kwani asimbe?
Kwa nini hujamshauri afanye taarabu?
Hamna, simshauri, kila mtu anafanya anachokipenda.
Lakini unazungumziaje? Inasemekana atasajiliwa sasa hivi na lebo mpya.
Sijui, lakini yupo pale Wasafi anafanya fanya matangazo na nini, saa kusajiliwa nadhani watasema wenyewe kwenye lebo yao.
Okay. Ila unatamani kumuona akifanya hivyo.
Natamani nimuone akiwa anaimba. Yeah.
Okay. Neno gani jingine la kumwambia binti yako kuhusiana na muziki? Umefanya taarabu muda mrefu, unajua changamoto za wasanii na nini.
Nishamwambia sana na anajua kila kitu. Na mwenyewe pia anafuata, anajua mimi nilivyoishi kwenye muziki mpaka hapa nilipofikia. Nadhani akifanya mchezo atakuwa ni akili yake mbovu tu. Anajua kama kazi ni nidhamu, kazi inataka nidhamu, heshima. Kwanza wewe mwenyewe kujiheshimu wewe mwenyewe mbali ya kazi yako. Alafu kuiheshimu kazi yako, alafu kufanya bidii katika kazi yako. Hicho ndio kitu muhimu kwenye kazi.
Mama Khadija anakuwa anakutaja wewe unafanya vizuri. Wewe nani unamkubali kwenye taarabu sasa hivi?
Mimi namkubali mama yangu na nyimbo yake.
Hauna wengine vijana wadogo wadogo wanaoimba sasa hivi?
Mcharuko.
Charo.
Fatma Mcharuko.
Unamuelewa eh?
Namuelewa sana.
Na unakaa mwenyewe kuna muda unajiimbia nyimbo zake.
Kabisa kabisa.
Okay? Tuambieni wapenzi wenu wa taarabu, nini mnawaletea 2019 hii? Ikiwa inaishia.
Wapenzi wetu wa taarabu tunawaletea mambo mazuri, lakini ndo kama hivyo support hatupati kutoka kwenye media. Kwa hiyo hawapati kuzijua nyimbo zenyewe tunazozitoa.
Siku hizi mmeacha kupiga kwenye zile baa kumbi kubwa kubwa.
Mambo yenyewe ndo kama hivyo, yani ukipiga watu wenyewe watakaokuja wachache kwa sababu
Mziki ulipoambiwa mwisho saa 6 wamepoteza mziki wa taarabu wote moja kwa moja. Kwa sababu watu walikuwa wanakuja kwenye show wanapigwa, watu washakamatwa, washapelekwa mapolisi. Kwa hiyo pale ndio ulipoanza.
mimi mwenyewe shaka ndani. Mimi mwenyewe shaka ndani.
Kweli? Kwa sababu ya kupiga muda
Nilikamatwa Melody mimi. Nimepelekwa mawasiliano.
Ikawaje?
Mimi vyombo, mimi ni
Nimeenda kuangalia tu mpaka asubuhi ndo nimetoka asubuhi. Sasa unafikiri ukipiga taarabu nani atakuja?
atakuja nani sasa?
Hakuna atakayekuja, kila mtu anaogopa.
Ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa Jumatatu, siku nyingi Jumatatu nilikuwa lango la jiji Melody.
Kitambo hapa.
Ukapiga. Wakakuletea mushkeri.
Ndio hivyo.
Kuweka kutia uoga ile.
Unaogopa kwa sababu polisi sijawahi kwenda, ndio mara yangu ya kwanza. Uogopi?
Lazima uogope.
Ukienda tena siku ya pili mara tena hilo kwenye defender.
Unaenda polisi kwa kuimba wewe mwenyewe, unaenda polisi kwa msanii unaenda polisi kwa sababu ya kuimba mwisho, kuimba zaidi ya saa 6. Alafu mimi mwenyewe nishakuwa niko mmesafiri, bendi yangu imepiga, vikachukuliwa vyombo vikapelekwa polisi. Nikamwambia nyie viacheni mpaka mimi mwenyewe nirudi nikena ndo nikavichukua vyombo. Sasa unafikiria wapenzi pia wanakamatwa, wanatiwa kwenye defender, wanapigwa, walikuwa watu waliumia umia siku moja travel time. Sasa hivi mtu atakuja kwenye taarabu anaogopa. Mpaka tuwazoeshe tena, tuambie tena warudi upya. Kazi kubwa, opportunity never come twice. Wapenzi wetu walikuwa washatulia, lakini sasa hivi kuwarudisha ni kazi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa mikoani kwa sababu hatufanyiwi fujo, tunapiga mikoani Mombasa basi ndo sana. Lakini humu ukipiga watu wanaogopa hata kuja kwenye show. Wanakuja watu kidogo, sasa unapoteza energy yako kweli kwa watu 100. Uwezekana.
Sema na imani ujumbe umewafikia.
Wapenzi wetu tunaambia ujumbe, lakini sasa hivi serikali imeshaturuhusu. Kwa hiyo waje kwenye show, tunapiga mpaka saa 8, saa 9 tunapiga. Na askari wanakuja wanatulinda sasa hivi.